Safi mtazamaji, leo hii mbunge wa Embakasi Mashariki Mheshimiwa Babu Owino aliweza kujiunga na kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika hafla muhimu huko Migori. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuandamana na Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Wycliffe Oparanya pamoja na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa Mheshimiwa Ali Hassan Joho pamoja na viongozi wengine wakuu katika chama cha Orange Democratic Movement. Dhumuni na sababu ya viongozi hao kuelekea Migori ilikuwa ni kwa ajili ya kutawazwa kwa baraza la wazee la sehemu ya huko Suna Mashariki katika kaunti ya Migori. Ila utata umeweza kuibuka kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuonyesha upendeleo kwa Mheshimiwa Babu Owino, ila ikumbukwe ya kwamba Babu Owino ameweza kupata mapokezi mengi ama kwa idadi kubwa, kwani yupo eneo la nyumbani, na pia masaa machache ameweza kuchapisha ujumbe huu akieleza na kuweka wazi kwamba ataweza kuandamana na kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hadi kipindi ambapo ataweza kumchagua kiongozi ambaye ataweza kumrithi katika chama cha Orange Democratic Movement kutokana na azma aliyokuwa nayo ya AU katika uchaguzi ambao utaweza kufanyika Februari mwaka 2025. Na idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kutokea kumkubali Mheshimiwa Babu Owino na kufurahishwa na bidii na juhudi ambazo anazidi kuziweka siku baada ya siku kwa ajili ya kupata nafasi hiyo ya kuwa kiongozi ambaye ataweza kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi? Itakuwa vyema endapo jukumu hilo Mheshimiwa Babu Owino ataweza kukabidhiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.